Amen. Amen. Huwa ninajiwaza sana mchungaji au mwinjilisti asiyependa kwaya hata hawezi kupata mwili nadhani. Na hicho ndicho ninachowaonea shauku, kwa sababu hao ninyi mnao siku zote. Lakini sasa watu wakifilisika kiroho wanasema eti mnapiga kelele. Mungu awabariki sana wanakwaya, Mungu awatunze sana kwa kazi yenu njema. Mnajituma muda mwingi wa mazoezi, mnachangia vyombo, wakati mwingine hata kanisa linawapa hela kidogo au hawawapi, lakini mnajikaza. Bwana aibariki huduma yenu, akutane na haja za mioyo yenu, awabariki, abariki biashara zenu na ujasiriamali. Mumtumikie Mungu mkiwa na hela. Amen. Tutafakari neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya 32 mstari wa 8. Na wazo kuu la siku ya leo ni kumtegemea Mungu. Wapendwa wageni wetu wote, wachungaji wetu wote, wainjilisti, wazee wa makanisa, wanakwaya na Wakristo wetu wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu sana sana kwa upendo wake kwa kutufikisha siku ya leo. Tunapotazama nyuma tangu tarehe 25 Juni 2017, miaka 6 iliyopita sio haba. Binafsi sikujua kabisa kama ningefika leo. Tumepitia mengi, tumeona mengi mazuri na magumu, lakini Bwana ametusaidia. Leo tunamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 6 tangu kuanzishwa kwa dayosisi yetu ya Biharamulo. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini leo tumesimama. Makanisa yanajengwa, watumishi wa Mungu wanasoma, huduma inakuwa na mipango inaendelea. Zaidi ya yote, amani inatawala katika dayosisi yetu. Kusudi kuu la leo ni kumshukuru Mungu kwa kadiri anavyotupa neema ya kusonga mbele katika kumtumikia. Nichukue nafasi hii ya pekee kumshukuru sana Mungu kwa kunipa neema hii ya kumtumikia katika nafasi hii. Namshukuru sana Mungu kwamba kwa miaka 6 hii sijajisikia moyoni kujiona bora kuliko wengine. Ninawatumikia wote bila kujali hali na nafasi zao. Inawezekana sijafanya ipasavyo, lakini Mungu aendelee kunipa neema ya kuona mimi ni mtumishi tu na wala sio bosi wenu. Ninawashukuru sana wote mnaoniombea. Naamini maombi yenu yananifanikisha. Hata wale msiotuombea tunashukuru pia, maana neno lenu tu la kusema hamuwezi linatupa moyo wa kupambana na kusonga mbele zaidi. Kuna wale ambao wanakwambia huwezi, nao wana mchango mkubwa katika maisha yako. Maana neno huwezi linakufanya upambane ili ufaulu zaidi. Kipekee sana nina washukuru wachungaji, makanoni, wainjilisti, wazee wote wa makanisa kwa namna moja au nyingine ambao mnajituma kumtumikia Mungu katika maeneo yenu. Lakini pia staff, watumishi wa ofisini. Miaka 6, juzi Kanoni Kaigarura alikuwa anatukumbusha miaka 6 wale tulioanza nao kwenye ofisi hiyo mnayoiona hapo chini ndio iliyokuwa ofisi yetu. Hilo jengo mnaloliona hapo. Chumba changu kilikuwa cha pembeni ambayo ndio ofisi ya Sabudini. Katikati ilikuwa ni secretary, lakini pembeni pia katibu wa diocese. Halafu chumba cha mwisho ndio ilikuwa chumba cha idara zote.
Iwe vijana, sijui umaki, sijui nini, sijui elimu, chumba kimoja. Tulianzia hapo. Na tuliobaki, wale ambao tulianza kwenye hako, nadhani bado tumebaki watatu. Yupo Kanoni Kaigarula, makofi kwake jamani. Lakini pia hata dereva wetu. Wengine tulikuta nao njiani tukiwa tunakula mikate jangwani. Kipekee sana pia nimshukuru mama askofu mke wangu. Hawezi kunisaidia kutuma ma-email nikiwa nimechoka, lakini ananiombea sana na hanipi stress. Mimi tu ndo namkwaza kwa sababu kuna wakati anapenda tuwe na muda tupige story, lakini ananikosa kwa safari nyingi na mambo mengi. Mungu akutunze tu mama wachungaji, mvumilie tu. Ukishakubali kufuatana na mfuasi wa Kristo, unafuata tu spidi kama ni 100 unakimbia tu hivyo hivyo. Bahati nzuri mnalalamika ila yaishie chumbani huko huko. Msio mnalalamika mpaka nje. Vingine mkivikosa mnasema mnajifariji kwamba mtavipata mbinguni, hata kama havitakuwepo huko. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ninyi mna nafasi kubwa sana katika huduma. Wamama mna nafasi kubwa kwa sababu ya kuwatia moyo hata waume zenu. Nakumbuka miaka miwili wakati wa uaskofu wangu, niliwahi kuambia kidogo, nilijaribiwa kuacha. Nilijaribiwa kuacha kwa sababu kama mwanadamu ukiwa na nafasi kubwa kama askofu, unategemea urelax, uenjoy maisha, kitu ambacho ni opposite kwangu. Sasa kipindi fulani tulipoanza kujenga kanisa hili, kuna watu wengine, sisi tunahangaika tutafute hela, kwamba eti kikundi kingine wanaomba Mungu asitupe hela. Na bahati mbaya ikatokea, nadhani kuna mtoto aligongwa hapo barabarani. Wakasema mimi na Vika tumetoa kafara ili tujenge. Lakini mimi nikawa nawaza, unajua shetani hawezi kukujaribu nje ya mipaka yako. Sasa akawa ananijaribu kwa sababu kabla ya uaskofu nilipata neema fulani ya kupata nafasi ya kwenda kutumika Marekani. Sasa shetani akawa ananikumbusha, kwa nini usikumbushie ile kwenda kutumika? Kwa nini siache? Siku moja nikakaa na mama na binti yetu Irene ambaye sasa yuko chuo kikuu. Nikamwambia mimi naacha. Wa kwanza kawa Irene akasema hapana. Ukiacha utakuwa umeisikiliza sauti ya shetani. Kwa sababu itakuwa sio kushinda, itakuwa ni kushindwa. Kwa tukazungumza, tukafikia mahali tu tukasema basi ngoja tunywe maji tuendelee. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya familia katika huduma. Na mimi huwa nawaambia hata wachungaji wa injilisti, hata ninyi ambao sio wainjilisti, wazee wa makanisa wa Kristo, ukiwa na familia, familia yako ifanye iwe ndiyo parish ya kwanza. Kama unavyojituma kanisani, jitume pia kwao. Kama unavyoweza ukawapa zawadi wengine, na wao wape zawadi. Kwa sababu huyo ndiye anaweza kuwa na wewe hata wakati ukifukuzwa. Katika huduma msiwasahau wanaoombea na kuwatia moyo. Wengine wote wanaweza kukuacha, lakini mume au mke mara zote yuko nawe. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 8, Kama tulivyosoma neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Katika tafasiri ninaisoma hivi: Bwana atatufundisha na kutuonyesha tunakokwenda, atatushauri jicho lake likitutazama. Sisi Wakristo wote tumeitwa kumtumikia Mungu kwa karama na vipawa vyetu. Kila mmoja nao wajibu wa kutumika mahali alipo ili kujenga ufalme wa Mungu. Katika Zaburi hii Daudi anashangilia kwa kusamehewa na baada pia ya ukombozi. Ukiangalia huo mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Katika utumishi wetu Mungu anaahidi kwa wanaomtumaini kwamba atatufundisha. Sio tu kutufundisha, lakini pia atatuonyesha tunakokwenda. Atatupa vision. Atatupa vision, atatupa maono ni wapi tunakwenda. Na zaidi hatatuacha peke yetu. Na atatushauri na jicho lake likitutazama. What a joy. Jicho la Bwana likitutazama. Bwana Yesu asifiwe. Na jicho la Bwana likitutazama. Anasema nitawafundisha, lakini pia nitawaonyesha mnakokwenda. Nitawapa maono ili muende kule ambako nawaonyesha, na jicho langu likiwatazama. Maana yake hakitakuwepo kitu ambacho kitawadhuru. Hakuna kitakachowaumiza nisione, kwa sababu jicho langu litakuwa likiwatazama. Ukitazama nyuma miaka 6 kule tulikotoka, neno la Mungu linasema nitawafundisha. Na kweli unaona namna ambavyo Mungu ametufundisha, namna ambavyo Mungu ametuongoza, namna ambavyo Mungu ametuelekeza, namna ambavyo Mungu ametutia nguvu, namna ambavyo Mungu ametubariki. Ili tutumike vizuri na kuwachunga vizuri wale tuliopewa na Mungu kuwachunga, ni lazima tumtegemee yeye anayeweza kutufundisha, kwa sababu sisi hatuna cha kuwafundisha kama Mungu mwenyewe asipotufundisha. Hatuna neno kama neno halimo ndani yetu. Lakini pia hatuna pa kuwapeleka kama hajatuonyesha njia, kutupa maono na kazi yake. Na hata akitupa maono hatuwezi kuyafikia malengo au maono yetu bila msaada wake. Akituacha peke yetu hatuwezi kufika tunakopaswa kufika. Mafanikio ya kanisa lolote, mafanikio ya huduma ya Mungu, kwanza kabisa ni kumtegemea na kumsikiliza. Kanisa haliwezi kusonga mbele kama hakuna watumishi wanaomtegemea na kumsikiliza. Mara nyingi katika maisha yetu hatufanikiwi kwa sababu tunatumia akili zetu sana, tunamsahau Mungu aliyetupa akili. Haina maana kwamba tusitumie akili, lakini tumtegemee yeye anayeweza kuzitumia akili zetu apendavyo. Maana yake tukimtegemea Mungu, yeye Bwana atatufundisha na kutuonyesha tunakokwenda, atatushauri jicho lake likitutazama. Mafanikio ya kanisa lolote au mchungaji yeyote ni yule anayekubali kufundishika, kufundishwa na Bwana. Ni yule anayekubali kuona. Sio kila mwenye macho anaona, na sio kila mwenye masikio anasikia.
Wapo wenye macho anakutazama kabisa lakini haoni. Kuna watu wana masikio kabisa yamesimama vizuri lakini hawasikii. Lakini kama wangemsikiliza Mungu akawaambia nini wafanye, wakaona wanakopaswa kulipeleka kanisa. Kanisa la Mungu halipaswi kuwa lilivyo sasa, linapaswa kwenda zaidi na kwenda katika mashauri ya kimungu, akimpa Mungu nafasi ya utumishi wake. Mungu anapaswa kuwa wa kwanza katika maisha yako. Ukimweka Mungu wa kwanza, ukimweka Mungu the first katika maisha yako, hakuna mahali yeye Mungu atakapokupungukia. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha unakokwenda, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Ukimpa Mungu nafasi katika huduma na maisha yako, kuna mafanikio. Pamoja na kwamba kutakuwa na changamoto, lakini jicho la Bwana halitakuacha uangamie. Changamoto unazokutana nazo ni kwa sababu ya kile ulichonacho ndani yako. Huwezi kutana na majaribu, huwezi kukutana na changamoto kama hakuna kitu ambacho kiko ndani yako. Shetani hakutafuti wewe, shetani hakuumizi wewe, shetani hakupigi wewe, lakini shetani anatafuta kile ambacho kiko ndani yako. Ukiangalia Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20. Waamuzi 16 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamuka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kama Bwana amemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Delila amefanya majaribio kadhaa, halafu mara ya mwisho kabisa amemuwini, akamweka kwenye mapaja yake akasinzia, halafu akamnyoa nywele zote, halafu akamwambia Samson, tazama Wafilisti wanakuja. Samson akastuka, akaamka katika usingizi wake, akasema nitajinyosha kama siku zingine. Lakini maskini ya Mungu, Samsoni hakujua kama nguvu zimemwacha. Kuna watu mnasali, kuna watu mnahudumu, mnaongoza ibada, mnahubiri, mnatoa sadaka, mnaimba, mnaomba, lakini hamjui kama nguvu zimewaacha. Na kama huna nguvu ya Mungu huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa, huwezi kuwapeleka watu katika njia ambayo Mungu anasema nitakufundisha, kwa sababu uko mwenyewe. Ninachokitamani ni kuona dayosisi yetu inatembea na Mungu, wachungaji wanaotembea na Mungu, wainjilisti wote wanaotembea na Mungu, wazee wa makanisa wanaotembea na Mungu, wanakwaya wote wanaotembea na Mungu, Wakristo wote wanaotembea na Mungu. Tukitembea na Mungu, Mungu anaahidi kuwa pamoja nasi na kutufanikisha. Tukitembea na Mungu, Mungu anasema nitawafundisha na kuwaonyesha mnakokwenda, lakini pia nitawashauri na jicho langu likiwatazama. Kumtegemea Mungu. Natamani kuiona Biharamulo mbali kiroho, Na kiuchumi. Hatuwezi kufika mbali tusipobadilika kimtazamo, tusipobadilisha perspective, hatuwezi kufika mbali. Kiroho tunahitaji kutoa huduma zinazojibu maswali yaliyopo, na kiuchumi tunapaswa tupange vizuri na kuweka malengo yanayotupeleka kwenye ndoto zetu. Wengi wanashindwa kwa sababu hawajui kupanga, hata maisha yao hayana mipango, hivyo huishia kushindwa. Asiyeweza kupanga mambo ya maisha yake hawezi kupanga mambo ya wengine. Asiyeweza kupanga mambo yake hawezi kupanga mambo ya kanisa. Asiyeweza usafi wa kwake binafsi hawezi kuweza usafi wa kanisa. Asiyeweza kutembea vizuri hawezi kuliongoza kanisa litembee vizuri. Asiyeweza kuweka mipango yake sawa sawa hawezi kuweka mipango ya kanisa. Hata uwe balozi, uwe mwenyekiti wa kitongoji, uwe nani, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, kama huwezi kuyapanga maisha yako vizuri, yani kama you cannot organize yourself, yani kwamba mimi binafsi kwanza, serikali yangu mimi labda na familia yangu, kama huwezi kupanga maisha yako vizuri, huwezi kupanga mipango ya jamii, huwezi. Na ndio maana wakati mwingine huwa wahubiri wengine wanasema ukimuona mchungaji kama wachungaji mnavyoona hapa, wengine karibu wote wameng'aa, yaani anavyofanana, alivyong'aa ndivyo na parishi yake inafanana. Na bahati nzuri tunajivalia makanzu, hamwezi mkajua ndani tumevaa nini, mtatuona baadaye. Mtu ambaye hata hawezi kupiga burashi viatu vyake, anaweza kavaa soksi wiki, huyo hawezi kuorganize mambo ya kundi. Kuna wengine wanasikilizia soksi kama zimechafuka au nguo kama imechafuka, hawaangalii kwamba nimevaa mara moja mara mbili nifue, anaisikilizia kwenye pua. Anaweka bado imo imo. Eti huyo ndiye awe kiongoza wafikishe mbali. Hawezi kuwafikisha mbali. Lazima awe na uwezo wa kupanga maisha yake. Juzi wachungaji nilikuwa nawaambia kwamba zamani Wakristo mlikuwa mnaleta malimbuko, chakula, nini kwa wachungaji. Lakini siku hizi Wakristo mnaenda kwa mchungaji kwamba mchungaji kabisa sina chakula na hatoki, ili angalau apate chochote aende kupika. Sasa unaenda kusubiri kwenye hakuna. Lazima kwambie, unajua leo tunamshukuru Mungu, unajua leo tulikuwa na mfungo na tunaumalizia kesho. Sasa one kama utavumilia kukaa. Ndio maana siku hizi kuna matapeli wengi wanaolitukana jina la Mungu kwamba ni wahubiri. Wao wakitaka gari, kanisa linachanga kwa ajili ya mchungaji anunue gari zuri. Lakini Wakristo wakitaka gari, yeye anasema pokea nyumba, pokea gari, ila la kwake mumechanga, ila lako upokee. Na unasema kati ya watu ambao mimi nawaamini mnafundishwa vizuri ni Waanglikana. Lakini sasa unakuta wengine ambao hamjui neno la Mungu, hamjui Biblia, Pokea, eti unadaka. Pokea, wewe unaweza ukadaka nyumba kifuani kama una akili nzuri. Kama nakwambia pokea na kuombea, tunawaombea mbarikiwe. Tunawaombea Mungu afungue milango ya mapato yenu, lakini muende mufanye kazi. Nendeni mfanye biashara, mupate faida, mufuge, mulime, mufanye ujasiriamali, mpate hela. Sijui ni wapi nilikuwa nawaambia siku hizi wakina baba, siku hizi hakuna handsome. Mnaenda saruni wanawanyoa vizuri, wanawafanyia scrub na nini na mambo kama hayo. Siku hizi hamna handsome asiye na hela. No money, no handsome. Lakini hata kama meno mengine yanatazama kule, mengine juu, mengine, ukiwa na hela, umependeza, hata kama hujapendeza, hawasemi hayo meno yako, wanatazama pochi. Mane. Hakuna mtu mbaya mwenye hela, hayupo. Na hakuna baba mwenye hela nyumbani hana heshima. Kwa sababu ukiwa na hela, mama akisema nadhani leo tule samaki, ni shilingi ngapi? 20,000. Unampa, tunaenda anunua. Nadhani leo tule nyama, shilingi ngapi? Zimepanda, si ni 7,000, si 8, si 10. Unampa, naenda anunua. Yani hata ukikohoa tu kikohozi, pole baba, umeumia. Yani maana anaona hiyo CRDB, hiyo NMB isiumie, isikwazwe kwazwe. Lakini kama huna hela, ukikohoa tu, geukia huko na wewe bwana, utuambukize kikohozi nyumba nzima. Huna hela. Ukiwa na hela hamna kikohozi kitakachowaambukiza. Kinayeyuka tu. Pole babu, umeumia. Nikuletee ka chai. Ngoja ngoja. Yaani unajifanya kama litoto. Ngoja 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 ngoja. Sina moto, apoze poze kidogo. Na hachoki, maana ni mgodi. We kwenye mgodi unaweza ukarundamo mawe. Unatoa jiwe moja moja pole pole. Lakini kama huna hela, mwanaume asiye na hela kwanza na hasira. Baba, unajua leo tule kasama, sina hela hivi nyinyi mimi natengeneza hela. Hiyo si ni familia yako? Unajifanya mkali, mkali, si familia yako. Uwe mpole, sema sasa hivi sina, nenda ukope. We si baba. Watoto wanaenda wamevaa mpaka yebo yebo zilizotoboka. Unataka mpaka yebo yebo aweke kiraka, na wewe ni baba. Jambo la kwanza, lazima majukumu ya familia. Huwezi, Biblia imesema hakuna anayeweza. Biblia imesemaje? Akaliongoza kanisa la Mungu kama hawezi kuongoza familia yake. Wachungaji tulivyo na defense mechanism. Mama akikwambia unajua baba na mimi ningetamani niende kusuka na nini. Kwanza hivyo usi unajua hata kwenye Biblia imesema msipendeze, msijipambe. Unampiga injili ili akubali kwamba Biblia imekataa. Lakini kwa sababu mfukoni ni vumbi. Hakuna asiyependa mke wake apendeze. Lakini ni kwa sababu no money. Sasa ni lazima kiuchumi. Ni lazima kiuchumi hata Wakristo. Kama mmeokoka, wengine hapa ni vijana. Wengi ni vijana. Usikubali wala usijichanganye kuoa kabla hata hujajenga kanyumba. Inawezekana mjini ni vigumu kununua kiwanja, ni sawa umepanga, no problem. Lakini wale ambao uko mazingira ambayo unaweza kununua kaploti, ujenge hata slope ya mabati 10. Yaani wewe huna uwezo wa kununua mabati 10, wewe una uwezo wa kumtunza mke.
Nimeokoka nampenda Bwana. Hakuna wokovu wa kulala kuishi kwenye nyumba zisizofaa. Biblia inasema hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Bwana. Kama mtu akiliharibu hilo hekalu, na Bwana atamharibu. Kula vizuri na kuishi vizuri ndiyo maisha tunayopaswa kuyaishi hapa duniani. Mbinguni tunaenda kusifu tu, hapa tulale vizuri na tule vizuri. Ili ule vizuri lazima utafute hela. Sijui kama miaka hii bado kuna watu ambao akitaka kwenda kuchumbia au kutembea anaenda kuomba nguo kwa rafiki yake. Kama mumo mnao wazima nguo ili muende kutembea, yani wokovu wako ni sawa na mpagani, tena ni bwege kabisa. Hivi wewe kweli kuwazima nguo ya 5,000 10,000 na una Mungu ndani yako, wewe ni Mkristo? Bwana asifiwe. Katika hili najua hamwezi kushangilia. Yaani Mkristo huwezi kanunua suruali hata ya mtumba, ka jinzi, ka t-shirt, tu jinzi tuwili, tu suruali tuwili, tu shati tuwili, kapea kamoja ka viatu na tusendo. Kijana, halafu unakanyaga style, eti mnamkanyaga shetani. Unamkanyagaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na uchumi. Ndio maana hata kina mama siku hizi mnafanya ujasiriamali safi kabisa. Ila sasa tatizo ni moja. Wamama wengi mkimiliki hela, ndoa zinaingia mgogoro. Unajua mama kimiliki hela haombi ruhusa tena, anatoa taarifa. Baba naenda kwenye kikundi. Hasemi naomba ruhusa. Maana najua utalalamikaje wakati analeta nyama. Mama sawa. Wamama wenye hela hawaombi ruhusa, wanatoa taarifa. Hapo ndipo mgogoro unaanza. Wamama wenye hela, wamama wenye vyeo, nafasi nzuri za kazi, hawaombagi ruhusa, wanatoa taarifa. Na kati ya kitu ambacho hivi mbwa hata kama ni yule anayelalaga kwenye majivu, ukitaka kujua mbwa ni mkali, kanyaga mkia. Au paka, kanyaga mkia. Ndipo utajua huyu mbwa huwa hana meno. Sasa kati ya vitu ambavyo mwanaume akikimisi anaumia vibaya ni kutoheshimiwa. Hata kama hana hela, anataka aone, baba karibu maji ya kuoga, baba naomba niende kule, baba karibu chakula. Heri. Sio kama baba nimeondoka. Hata kama nasali, hata kama naomba, wengine wanaumilia tu moyoni, na hasa wachungaji. Maana najua hapa ni kilizaba kesi sasa hivi kwa askofu, wanavumiliamo tu. Sasa wamama wale mliopo na wale muwe mnapunguza jamani. Msiwape pressure hawa. Wafanye huduma ya Mungu vizuri. Kwa sababu Biblia imeagiza wewe mama uwe na hera, uwe na muheshimu baba. Na wewe baba umpende. Only that. Sasa ninyi mkiwa na hera sasa ni taarifa. Kwa miaka 6 kama dayosisi Mungu ametujalia mengi. Kwa neema yake ametujalia mengi kwa neema yake hata nisipoyataja. Hii ni kwa kuwa Kristo amekuwa ndiyo center yetu, Christ centered. Tumejinyima, nimejinyima pia ili tusonge mbele, lakini Mungu ametupa neema pia. Katika miaka hii inayoendelea, kama tulivyosema mwaka jana, tutaendelea kufanya uinjilisti na kufungua makanisa. Na nitoe wito kwa wachungaji, ndugu zangu Watumishi wenzangu, wachungaji wenzangu, hatuwezi kupanga mipango inayoishia kwenye makaratasi. Na ninawaomba Wakristo mlioko hapa muwasaidie hawa wachungaji. Mwaka huu tumejipangia kila parish ianzishe kanisa angalau moja. Mwaka huu mchungaji ambaye hataanzisha kanisa hata moja, na wasihi katika jina la Mungu, na Mungu amsaidie tu huyo mchungaji, pengine utafute tu dayosisi nyingine. Tunafanya uinjilisti kuongeza makanisa, na tumekubaliana mwaka huu kila kanisa, kila parish ianzishe kanisa angalau moja. Kila parish angalau moja. Ninyi wabuziku mko hapa, mkiona hamjaanzisha kanisa Chato, tena mumevaa vizuri na suti na nini na papo kara na white sa, msipoanzisha kanisa hamuna mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tunaweza tukayavumilia vumilia, lakini lazima kufikia Desemba, kwa kuwa tuna parishi 24, lazima tuwe na makanisa 24 mapya. Makanon muko hapa, wala msije mkasema unajua baba askofu siji ulegeze kidogo. Hapana, mimi nilijitoa, na siku ile mliona nililala hapa, nilisalenda kabisa. Hata hii miaka 6 ni neema. Kufika hii miaka 6 mimi ni neema. Kwa hiyo ninawasihi sana sana katika jina la Bwana, wachungaji, ndugu zangu wapendwa wangu, kila parish mnapotoka hapa, nimekuwa napiga kelele na ni wimbo tangu mwaka jana. Ikifika Desemba hujaanzisha kanisa, sihitaji mpaka nikuite kabisa, maana hakuna familia isiyo na sheria. Mlioko vioni muenjoy tu, mrelax, Bwana watunze. Kuleni ugali maharage, enjoy kabisa. Ila wale mlioko parishini, no way out. Lazima tufungue makanisa. Na wengine mmemaliza vyuo hivi karibuni, tutawawekea mikono. Msifikiri ninyi haya hayawahusu. Lazima mnapanga, mnaweka proposal kwamba hivi nitaanzishaje kanisa. Lazima tuanzishe makanisa. Tunataka mwisho Desemba kwenye kikao cha DC. Tena hii sasa ni mwaliko katibu wa diocese. Mchungaji ambaye atakuwa hajaanzisha kanisa kwenye kikao cha DC umualike. Naye apate mwaliko wa kuja kwenye halmashauri ya diocese. Tutamulisha na tutamulaza. Sasa baada ya hapo ndipo tutakapoelewana. Tutaendelea kutoa semina mbalimbali kuimarisha maisha na huduma za kiroho huko makanisani. Tutaendelea kuwasomesha wainjilisti na wachungaji kadiri Mungu anavyotujalia. Tutaendelea kuwapeleka wachungaji katika ziara za mafunzo ili kupata ujuzi na exposure zaidi kama tulivyofanya kwa maeri ya dini mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejitahidi. Nadhani sisi ni diocese ya kwanza kabisa. Na sisi tunasema hata kama ni wachanga, sisi tunatangulia na wengine wanatufuata. Kupeleka maeri ya dini Zanzibar sio kwa basi wala kwa lori. Wanaendea hewani tu. Wanaenda wanasali, wanawaza tutafika au inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kulipia bima ya afya kwa wachungaji wetu wote na familia zao. Tunaomba na kuwahimiza Wakristo kuendelea kujitoa kujenga makanisa mazuri yanayoleta heshima na utukufu kwa Mungu wetu. Makanisa mengine ni madogo sana, lakini tunayo maboma ya makanisa zaidi hata ya 17. Lakini tunaendelea kufanya tuwezavyo kuwatia moyo, kuwatia nguvu ili kwamba tuwe na makanisa safi.
Hata Chato niliwaambia mjitahidi sasa vyuma, ninakuja hivi karibuni. Lakini mwezi ujao nanunua mabati yote ya Chato. Maana mwanzoni nilikwambia hata nikikosa hela nitauza gari. Sasa kuna dalili Mungu analeta hela ili tununue mabati. Ila msipotafuta vyuma na yapeleka kwingine, kwa sababu mahitaji ni mengi. Kuna makanisa kama Katoke nao wanahitaji mpaka Karukubira hapo wanaona mbona hata hujanitaji. Tutaongea zaidi, lakini tutaona nini cha kufanya. Kwa sababu pale ni barabarani, tunahitaji tuwe na kanisa zuri pia. Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kukamilisha mpango mkakati wa diocese wa miaka 5 na utakuwa tayari hivi karibuni. Tunahimiza makanisa yetu yote kufikiri juu ya miradi na mradi unaoweza kuingiza pesa hata kidogo kwa ajili ya kazi ya utume. Kila parish mwanze kufikiri ni namna gani mnaweza si lazima iwe ni maeneo ya kanisa. Mnanunua hata sehemu. Kila kanisa au parish kuwa angalau na mradi unaoweza kuwasaidia kupata fedha kidogo kwa ajili ya kazi za utume. Tunahimiza mafundisho, semina na mikutano ya Injili kuimarisha Wakristo na wengine kuwaleta kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Parish inaanzia Januari mpaka Desemba, hamna semina na wala hamna mkutano wa Injili. Na watumishi wa Bwana mpo. Nyumba za kichungaji ziendelee kujengwa ili wachungaji wawe na makazi mazuri kwa utumishi wao. Lakini pia tunaendelea kuwahimiza wachungaji kuweka mazingira mazuri na rafiki kwa maandalizi ya kustaafu. Tunamshukuru Mungu kwamba mfuko wa kustaafu wa wachungaji unaendelea vizuri, na wengine wale ambao wana maboma ya nyumba zao za nyumbani tumeshawapa mabati, na wengine hata mwaka huu tutawapa, na wengine tutaendelea kuwapa. Tunahimiza parishi zote kuendelea na mikakati ya kuwa na usafiri kwa wachungaji, angalau pikipiki. Kama diocese tunaendelea kusaidia usafiri kwa wachungaji pale inapowezekana, na hata wiki ijayo, kesho kutwa tu Jumanne, tutawapa wainjilisti angalau 50 ambao hawana usafiri, tutawapa baskeli at least 50. Tununua zote tuwape ili wafanye huduma ya Mungu, kuwasaidia wainjilisti ambao hawana kabisa usafiri hata wa baiskeli. Tumeanza kujenga nyumba ya waskofu ambayo iko kwenye hatua ya kuwezeka. Hilo nalo tunamshukuru Mungu kwa sababu ofisi ile tuliibadilisha, ilikuwa kama nyumba ya askofu, lakini sasa tunajenga kubwa na pengine nzuri zaidi. Mungu akitupa neema, hivi karibuni tutawezeka. Tunamshukuru Mungu, mwaka huu tumeanza ujenzi wa kitega uchumi hoteli yetu. Mwaka jana tulianza kuchangia na mwaka huu tumeendelea. Na leo kila parish italeta mchango wake. Tumeshaezeka na sasa hivi na hivi karibuni tunaanza kazi ya finishing ambayo Mungu akituwezesha tunaweza kumaliza mwishoni mwa mwaka huu au mapema mwakani. Hivyo tunaomba Wakristo wote na wale wenye moyo wa maendeleo kuendelea kuchangia ujenzi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwakani Mungu akitupa neema, tunatamani tuwe tunapoadhimisha miaka 7 tuwe tumeshamaliza hoteli yetu angalau kwa hatua ya kwanza. Tutakapokuwa tunaadhimisha miaka 7 ya diocese, moyoni nashuhudiwa kabisa kwamba aidha wiki hiyo tuwe na mkutano mkubwa sana wa Injili, mkubwa sana wa Injili ambao utagharimu fedha nyingi, lakini naamini kwa sababu fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana na Bwana atatupa. Milioni tukitaka labda milioni 30 40 kwa ajili ya mkutano wa Injili, hata 50, Mungu atatujalia. Na hivi karibuni nitaangalia namna ya kuteua kamati ya maandalizi inayoweza kutusaidia kuanza kazi hiyo, ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukawa na mkutano mkubwa wa Injili hapo mwakani, na pengine tutapeana mashauriano na kamati zilizopo. Katika maisha, ukitaka kujua unakokwenda ni lazima ujue unakotoka. Tumetoka mbali kama diocese. Warumi sura ya 8 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tunachohitaji ni kumtegemea Mungu. Tunachohitaji katika maisha kwa nafasi yoyote ni kumtegemea Mungu, na Mungu atatuwezesha. Tunatamani miaka 5 ijayo tuwe mbali zaidi ya hapa tulipo. Wachungaji huko tusaidieni, mairi ya dini tusaidieni, Wakristo tusaidieni, kama tulivyosema tujenge makanisa mazuri na tuchange ili tuyaezeke. Tunaamini inawezekana. Tuwe na mawazo ambayo ni positive kwa kuleta maendeleo ya kanisa la Mungu katika diocese yetu ya Biharamulo. Hata katika maisha ya kawaida unaweza ukajiona wewe si kitu. Unaweza ukajiona mimi sina lolote. Unaweza ukajiona sina elimu. Unaweza ukajiona sina mali. Unaweza ukajiona sina biashara. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea Mungu, Mungu anafanya. Juzi nilikuwa nawaambia wachungaji, unajua kadiri nikasema ningefanya kama wengine, na mimi sasa hivi pengine ningekuwa na gesti kubwa sana. Lakini unaona kila unachopata, kila tunachofaulu, angalau tufanye kitu. Na wakati mwingine nikauliza wachungaji, hivi huo ni ukiroho au ni ujinga? Lakini Mungu ametuita kwa neema tu. Mungu ametuita tumtumikie. Mungu ametuita ili tuwe dira, tuwaongoze wengine. Na mimi nawasihi sana wainjilisti, nawasihi sana wazee wa makanisa, nawasihi sana wachungaji. Tuwe mstari wa mbele kuiendeleza dayosisi hii, kwa sababu dayosisi hii inatutegemea wote, ili tuweze kuwa na maendeleo ambayo hata wengine watayaona, hata vizazi vingine vitaona kwamba kuna watu waliwahi kuishi, kuna watu waliwahi kufanya 1 2 3 hapa, ili Mungu atupe hiyo neema. Sasa wakati mwingine unaweza kujiona siwezi, lakini ukimtegemea tu ukasema Mungu nitumie tu, yeye anafanya. Siku moja niliwapa mfano wa maharage. Wale ambao ukiwa unapika maharage, unaona mtu anachambua maharage. Yale mazuri anaweka kwenye sufuria aoshe apike. Lakini yale yaliyoozaoza anayatupa mbali na uwanja wa nyumba. Lakini yale maharage yaliyooza, mvua ya kwanza ikinyesha ndiyo yanayotangulia kuota. Na yale maharage ndiyo wanayoanza kuvuna, sijui wanaita ni msusa, ni msogolo. Ndiyo wanayoanza kuvuna msogolo wakati yalitupwa kwa sababu yameoza. Kuna watu wanaona hufai. Kuna watu wanaona huwezi kutoboa. Kuna watu wanaona na wewe huwezi kufika hapo. Kuna watu wanaona hata ukiwasalimia kukujibu wanaona kama wanapoteza muda. Kuna wengine tulikuwa kama maharage, tena yaliyotupwa, yaliyooza, ambayo hayakufaa.
Lakini Mungu anapenda mvua ikinyesha tukikubali Mungu, na mvua ikinyesha tukikubali tuwe watu wa kwanza watu kuja kuvuna msogoro waweze kula na kulala vizuri. Haijalishi watu wanakuonaje na wanakusemaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma ya Mungu usijitangulize zaidi. Mtegemee Mungu na yeye atafanya. Kwa sababu kuna hali ambazo zikija Mungu tu ni kama anafungua milango, anafungua milango, anafungua milango. Niliwahi kuambia siku moja tulipokuwa tunajenga hata hili kanisa, kwenye Anglican Communion kuna majina ya maaskofu ambayo kwenye diary ya kanisa la Anglikana duniani kila siku kuna siku wanamuombea askofu. Sasa kwenye website ya kanisa la Anglikana duniani kuna jina la askofu na dayosisi yake na email. Sasa siku moja wakaniombea watu wa Scotland. Baadaye wakaniandikia siku hiyo, maana yake dunia nzima diocese walikuwa wananiombea mimi. Sasa kwenye ile baada ya asubuhi wamemaliza kuomba, wakanitumia email. Wakasema tumekuombea leo, Mungu aendelee kukuwezesha akusaidie. Lakini pia tuna fedha ambazo tungetamani tuzitume. Hutujui na sisi hatukujui, lakini tumekuombea, ni kanisa la ni mwili wa Kristo. Je, unafikiri una haja nazo tukutumie? Nikakumbuka maneno ya Mungu kwamba nitakuagizia watu kutoka magharibi, kutoka mashariki, nao watakuja.